Nimesimama kwenye njia panda nikitangaza habari za Yesu. Watu wote sasa watambue ya kwamba kuna wokovu. Nimesimama kwenye njia panda nikitangaza habari za Yesu. Watu wote sasa watambue ya kwamba kuna wokovu. Sauti ya Mungu inaita watu wote sasa waje kwake, atatupatia tuzo la wokovu. Kwa nini bado unasita? Akuita wewe ndugu yangu, yeye hana ubaguzi kamwe. Sauti ya Mungu inaita watu wote sasa waje kwake, atatupatia tuzo la wokovu. Kwa nini bado unasita? Akuita wewe ndugu yangu, yeye hana ubaguzi kamwe.
Dunia hii tunamoishi ndugu, hakuna mahali pa kupumzika. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na tabu tupu. Kulia
Kuna janga la njaa, masumbuko, magonjwa, kuna janga la vita,
kushoto, nyuma yake na mbele yake,
kumejaa ajali.
Wajivunia nini? Njoo kwa Bwana upumzike. Dunia hii tunamoishi ndugu, hakuna mahali pa kupumzika. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na tabu tupu. Kulia
Kuna janga la njaa, masumbuko, magonjwa, kuna janga la vita,
kushoto, nyuma yake na mbele yake,
kumejaa ajali.
Wajivunia nini? Njoo kwa Bwana upumzike.
Sauti ya Mungu inaita watu wote sasa waje kwake, atatupatia tuzo la wokovu. Kwa nini bado unasita? Akuita wewe ndugu yangu, yeye hana ubaguzi kamwe. Sauti ya Mungu inaita watu wote sasa yangu, yeye hana ubaguzi kamwe. Sauti ya Mungu inaita watu wote sasa waje kwake, atatupatia tuzo la wokovu. Kwa nini bado unasita? Akuita wewe ndugu yangu, yeye hana ubaguzi kamwe.
Mungu awabariki sana Soari. Tunasemaje kwa ajili yao? Tuwabariki Soari kwaya. Tuwabariki tena. Mungu awabariki sana. Asante sana Mchungaji Koisi. Umetuletea amsha amsha zuri. Watu tumechangamka. Bukubuku. Unajua ninapofanya utumishi na watu ninajifunza sana jinsi Mungu anavyoita watu wa ladha tofauti tofauti. Kwa kweli Pastor, Mungu akubariki sana. Na atazidi kubarikiwa sana na Pastor katika wiki hii yote. Wewe andaa tu hela ya kusahau. I say. Katika mafundisho makuu tumekubaliana na kusema kwamba tutajifunza habari ya masalia na utume wao.
Na kwa nini tunajifunza haya mambo? Asante Mchungaji Koisi, amepita vizuri hapo kuweka sawa. Sababu ya kwanza, kwa nini tunajifunza? Sababu ya kwanza, yaani nikiona mnanisumbua nauza kipindi kwa Koisi. Ehe, sababu ya kwanza kwa nini? Yes, kuna watu wapya, si ndio eh? Sababu ya pili, msisitizo kwa wale wa yes. Sababu ya tatu, yes. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba kanisa kuna watu wamekuja wageni, ndio wanasikia tu concept ya masalia na utume wao, hawaelewi, nawasaidia. Hata wale wazoefu pia wanaendelea kukumbushwa zaidi. Na hii sababu ya tatu kwamba kuleta uelewa mpya ni kwamba unaongezewa. Inawezekana ulikuwa unaelewa kwa muktadha huu, unapata maarifa zaidi. Asubuhi tukaangalia concept ya masalia na utume wao. Tukaanza kuangalia hawa masalia ni watu gani, watu gani. Na kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno remnant, na tukaangalia hapa remnant ni masalia. Kuna tofauti ya masalia na mabaki au na masazo, si ndio eh? Au na makombo. Masalia ambayo inatafsiriwa kama remnant, tukaangalia asubuhi katika Oxford Dictionary inasema hivi, anapo define remnant inasema a part or quantity that is left after the greater part has been used, removed or destroyed. Ni kile kinachobaki baada ya kitu fulani kikubwa kuwa kimefanya nini? Kimetumika, kimeharibiwa au kimeondolewa. Kwa hiyo kina thamani sawa na kile nini? Kile kingine kilichotoka, kiko katika level sawa, kiko katika thamani sawa. Na ndio maana nimesema masalio sio makombo, ni masalio, kile kinachobaki baada ya kuwa kimefanya nini? Kimetumika kingine au kimeharibiwa au kitu chochote kilichotokea kikafanya kile kingine kisiwepo. Na ndio maana hata jana hapa kamati ya makambi, kama sio jana sijui ni juzi, walitoa rehema ya jioni kwa mabachela, si ndio eh? Kwamba jamani chakula kimekuwepo cha kutosha kiasi kwamba kuna ambacho kimefanya nini? Jioni kabla hujaondoka nenda kakichukue pale. Kile kilicholiwa mchana na kilichobaki jioni kina thamani sawa, na ndio maana kambi lika approve kwamba kinaweza kikatumika. Hivyo ndivyo ilivyo pia masalia. Na tukaona kwamba kwenye concept ya Biblia masalia sio concept ngeni ambayo imekuja katika siku zetu za mwisho. Masalia ni nini? Ni wale watu ambao wanasalia kubaki na ukweli wa neno la Mungu hata katika nyakati za uasi mkubwa. Hao ndio wanaitwa masalia. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia mifano michache katika Biblia, tukaona watu watatu. Mfano wa watu wa kwanza walioishi, watu wa kwanza tuliangalia habari ya Nuhu. Nuhu tuliposoma Biblia tukaona aliishi katika kipindi ambacho kulikuwa na uasi mkubwa sana, uasi mkubwa sana duniani. Lakini maandiko yanasema Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Huyo akasimama kama masalia ambaye yeye anaendelea kuuwakilisha ukweli wa Mungu hata katika dunia iliyoharibiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaona, tukamwangalia mtu mwingine ni Lutu aliyeishi katika miji ya Sodoma na Gomora iliyojaa shida na taabu, iliyojaa dhambi. Lakini Lutu bado akaonekana anastahili mbele za Mungu. Yeye akasimama kama masalia. Baada ya kuwa wengine wameangusha kweli za neno la Mungu, yeye akasimama. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaangalia pia zaidi hata katika taifa la Israeli katika zama za wafalme. Mfalme Ahabu anaingia katika kiti cha ufalme, na anapoingia kwenye kiti cha ufalme anakuja anaoa mwanamke anayeitwa Yezebeli, muabudu sanamu, na huyo Yezebeli analeta miungu, na taifa lote linaonekana ni kama lote limechafuka. Hata nabii wa Mungu Elia aliyeishi katika zama hizo akaamini kwamba hakuna mwingine ambaye anamwabudu Mungu. Akalia na kulia, anamwambia Mungu, nimeona wivu mkuu, maana ni mimi tu ndiyo nimebaki na kuwakilisha. Mungu akasema wamesalia watu 7,000 ambao hawamwabudu Mungu Baali.
Wananiabudu mimi katika roho na kweli. Hao ni masalia wa zamu zao. Bwana asifiwe sana. Nimesema tumetoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, yaani mngejua Koisi anavyowatamani ninyi. Haya. Katika changamoto hizo ambazo zinatokea na ukweli wa neno la Mungu kufunikwa na viwango vya ukweli wa Biblia kudondoshwa chini, nani yuko nyuma wa hizi movement zote? Kwa nini kuna hilo pambano? Kwa nini kuna hilo pambano? Usipoliangalia unaweza ukafocus kwenye pambano sehemu ambayo sio target. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani mtu fulani akahubiri, akachukua na picha ya kiongozi mmoja hivi akasema huyu ndiye anayepoteza kanisa la Bwana, ndiye atakaye kuja kuwatesa watu wa Mungu. Akachana hadharani na ile karatasi akachoma na moto. Swala la uasi mkuu halijaanza leo, limeanza tangu zama na zama. Historia inajirudia mara kwa mara. Nani ana champion haya yote? Maandiko matakatifu yananiambia ya kwamba pambano hili halikuanza hapa. Pambano la kuzikanyaga sheria za Mungu, pambano la kushusha viwango vya Mungu anavyosema, pambano la kuhitaji kufanya chochote unachofanya halikuanzia leo. Hapa lilishuka tu na tutaangalia. Msomaji, fungua katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 28, sura ile ya 28 anzia mstari wa 12 pale. Pambano hili limeletwa na muovu shetani, na shetani mwenyewe. Huyu shetani ni nani? Alitoka wapi? Kwa nini alete hili pambano? Ezekieli sura ile ya 28 mstari wa 12, soma mpaka mstari wa 18. Msomaji naomba nisomee hapo.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro,
Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Sikia, anapozungumza mfalme wa Tiro anamaanisha shetani. Shetani anachorwa katika majina kadhaa kwenye Biblia, na utakuta kuna mahali anatamkwa kama nyoka kulingana na jinsi ambavyo halitenda hapo. Anaitwa mfalme wa Tiro. Tiro ilikuwa ni taifa la kipagani, lilikuwa na mfalme ambaye alitamani kuabudiwa kama Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sifa za mfalme wa Tiro, alichukua sifa zote za kile alichokifanya shetani. Na ndiyo maana hapa kwenye neno hili linasema mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, lakini umaanisha shetani. Endelea.
umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo,
Umwambie Bwana Mungu anasema hivi, anasema wewe unakitia muhuri kipimo.
umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri,
Shetani amejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
ulikuwa ndani ya Adeni,
Biblia inasema huyu shetani ambaye ndiye kamanda wa hizi movement za kushusha viwango vya Mungu, anasema alikuwa katika Adeni, na wanatheolojia wanakubaliana kwamba Mungu alichipusha bustani hapa duniani akaitwa Adeni, na kule Edeni, na kule mbinguni ilikuwepo bustani inaitwa Adeni. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba shetani alikuwa pia anaishi mbinguni.
bustani ya Mungu.
Katika bustani ya Mungu.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Huyu shetani aliumbwa vizuri, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Yaani Mungu alimuumba huyu muovu kwa madini mazuri.
akiki,
Anayataja hapo, kulikuwepo na madini yanaitwa akiki,
yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi
yakuti manjano, almasi, zabarajadi na shoamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi. Sio yule mnaomfahamu, hili ni dini, haya ni madini.
na baharamani na dhahabu, kazi ya matali yako.
Baharamani na dhahabu. Ishia hapo, ishia hapo. Aliumbwa kwa matirio ya pekee sana, kwa madini ambayo leo duniani mwengine utayatafuta hauwezi kuyaona. Hivi yakuti samawi, nyie mmeshawahi kusikia kuna madini yanaitwa hivi?
Ninashawishika kusema kwamba ikiwa tu watu leo wanagombana kwa makaa ya mawe, Mungu ninafikiria mengine aliona hata hayafiche. Leo tu kwenye makaa ya mawe watu wanapigana nyundo, wanauana. Je, ingekuwepo zumaridi, zabarajadi, yakuti manjano, yakuti samawi, hali ingekuwaje? Kwa hiyo aliumbwa vizuri. Ninajaribu kutazama, kalikuwa ni kama kana meremeta meremeta, kanatembea, akitembea huku upande ni kama na dhahabu, sio dhahabu, mara ni kama zumaridi, zabarajadi, udhurungi. Yani alikuwa anapendeza sana, anapendeza. Ehe, endelea. Msomaji yuko wapi?
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Tangu
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Yani anasema hivi, kazi za matari na filimbi zilikuwa ndani yake tangu siku alipoumbwa. Matari na filimbi ni nini? Ni vifaa vya ala za mziki. Kwa hiyo kumbe katika sauti yake tu Mungu alishatengeneza ala ya mziki. Yaani alikuwa akisimama akiimba, unasikia kagitaa kanaimba, unasikia kafilimbi kazuri, unasikia na kazeze hapo hapo. Na vitabu vinatuambia vya Roho Nabii kwamba alikuwa na uwezo wa kuimba sauti 12. Leo hivi kwaya mnatusumbua ni visauti vinne tu. Nilikuwa najaribu jaribu kuimba imba, kuna mwalimu mmoja naye akanikatishaga tamaa, ananiambia wewe sauti yako nenda kwenye ya tatu, naenda kwenye ya tatu. Hebu nenda kwanza kwenye ya nne, naenda ya nne. Nenda ya pili, naenda ya pili. Yaani sieleweki eleweki. Sieleweki eleweki. Hujui kuimba na hujui kuimba. Lakini neno hili bwana nilipokuja kufuatilia baadaye likanitia moyo kwamba kumbe shida haikuwa mimi kwamba sijui sauti yangu ni ipi, isipokuwa ni uelewa wa mwalimu ulipoishia. Niwatie moyo marafiki zangu. Wala usiseme kwamba mimi sijui kuimba. Wewe sauti ziko 12. 12. Mwalimu anakuambia hujui kuimba kwa sababu yeye anajua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hako ka sauti unako kaimba ambako akaeleweki, kumbe ni ya saba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Pastor, ndio maana ninaelewa kwamba ile siku ya mwisho sote tutaimba. Yaani alafu nafikiri kwamba tutajipangilia sauti, yani ninaona kama kumbe ni ya saba, huyu akifanya hivi kumbe ni ya 10, na huyu kumbe ya 11, zikikutana zote zinaungana kamziki hakajawahi kusikika. Kwa hiyo walimu msinisumbue. Nyewe mnajua sauti 4, mimi ninaimba ya 9. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliweka tayari, Mungu alimweka, alifanya ustadi mkubwa kwa sababu alikuwa ni malaika ambaye katika cheo cha makerubi mkubwa kabisa.
Amen.
Inaendeleaje, anasemaje?
14.
14.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae.
Inasema kerubi mwenye kutiwa mafuta. Kwenye Biblia inapozungumzia mafuta ni kuwekwa wakifu, kukubaliwa na Mungu. Hata makuhani wanaingia kwenye huduma baada ya kuwa wamewekwa mafuta, huonyesha ya kwamba Mungu amewakubali na kuwaweka wakifu. Kwa hiyo Mungu alimkubali afanye majukumu pale mbinguni. Inaendelea, inasemaje?
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Alikuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, yani kushughulikia mambo fulani ya kule mbinguni.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Anatembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Yaani shetani kumbe alikuwa mkamilifu tangu alipoumbwa, alikuwa anatenda mema, alikuwa anatenda vizuri, mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Oh, habari mbaya ni kwamba uovu ulionekana ndani yake. Kakiumbe haka ni kazuri, kazuri, kazuri. Na unajua watu wengi wakiambiwa wapige picha ya shetani, wanachora shetani mwenye macho, mwenye mapembe, mwenye, yani iko hivyo, ndo anasema ni shetani. Mwalimu mmoja akamwambia wanafunzi wake wachore shetani, wakachora huyu mwingine ameweka na njema, useme kwa kweli huyu ni malaika. Hata akija katika umbo ambalo atawaambia tu jamani, Bwana awe nanyi, unasema kwa kweli haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa hivyo.
Na uovu ukaanza kuonekana ndani yake. Habari ya kusikitisha, uovu ukaonekana ndani yake. Nini kilichochea hii uovu? Msomaji, fungua kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 15. Isaya sura ile ya 14 inasemaje?
Isaya 14:12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri. Anatambulishwa kama nyota ya alfajiri, ndiyo maana ya neno Lucifer. Lucifer ni neno la Kiyunani linalomaanisha hivyo, nyota ya alfajiri. Ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Mwana wa asubuhi, ndiyo ewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Yaani sikia pale Biblia imetuambia hata uovu ulipoonekana ndani yako, humo ndani yake uovu ulipoonekana ni kwa namna gani? Ndiyo maandiko yanatuambia alisema moyoni mwake, akasemaje?
nitapanda mpaka mbinguni,
Akasema nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Yaani kwa lugha rahisi, nitakuwa juu zaidi ya Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Yaani alitamani awe mkubwa kuliko chochote kilicho juu mbinguni.
nitafanana na yeye aliye juu.
Akasema nitafanana na yeye aliye juu. Hilo ndio lilikuwa ni tamanio lake, ule uzuri. Vitabu vinashuhudia kwamba ule uzuri, akawa anawatazama malaika, anawatazama, anaenda mzuri, anasema jamani, huyu ni mzuri. Uzuri ni mbaya, ni mbaya. Jamani, akaona hivyo kwamba anasifiwa, anatembea vizuri, anatembea vizuri, ukimuona anapendeza, akikaa pale anaanza anaimba, anaimba, akiimba tu, yani ni burudani kabisa, burudani. Uovu ukaingia ndani yake. Sema hivi, na mimi sinaweza nikaabudiwa tu, kwani issue si ni ibada tu, si ni ibada tu, si ni ibada tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa sababu ya uasi wa namna hiyo, mbingu haikuweza kuvumilia, haikuweza. Moja kati ya dhambi ambazo Mungu uvumilivu wake unakoma ni kuchukua sehemu yake, nafasi yake, nafasi yake. Ni rehema tu zinatufunika. Mfano, Mungu amesema lete zaka na sadaka, maana zaka ni ya kwake. Wewe unasema na mimi nakula, unachukua sehemu ya Mungu. Ni neema inatufunika. Kuchukua sehemu ya Mungu, kuchukua nafasi ya Mungu. Lucifer akatamani kuchukua nafasi ya Mungu, Mungu hakuweza kuvumilia. Na ndio Ufunuo, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, Yohana katika jicho la kinabii akatazamishwa vizuri, akatazamishwa vizuri kule juu mbinguni kwa kile kilichotokea. Inasemaje? Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo 12
Kulikuwa na vita mbinguni.
inasema kulikuwa na vita mbinguni. Yaani baada ya uasi huu kutokea kule mbinguni ndipo kukaibuka vita.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Joka huyu anayezungumzwa hapa ni muovu Shetani. Anachorwa katika picha ya joka. Joka kazi yake ni kung'ata, na Shetani kazi yake ni kung'ata,
Yule joka naye akapigana nao
kusambaza sumu. Yule joka naye akapambana nao
pamoja na malaika zake.
pamoja na malaika zake.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 nasemaje?
Nao hawakushinda,
Nao hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani,
Oh, yule joka akatupwa. Yule mkubwa joka huyu wa zamani anayeitwa Ibilisi na Shetani,
audanganyie ulimwengu wote.
yeye anayeudanganya ulimwengu wote. Unaweza ukaishia hapo tu.
Biblia inasema ya kwamba uovu ulipoendelea, vita ikatokea mbinguni. Na vita hii haikuwa vita ya mabomu wala ya kupigana kwamba kaa upande huu mimi nikae upande huu, huyu anarusha kisu, huyu anarusha panga. Ilikuwa ni vita ya kimaamuzi. Baada ya kuwa Mungu amevumilia, amevumilia, amempa kipindi cha rehema, pengine atatubu. Mungu alionyesha kabisa kwamba nimeelewa unachokifanya, lakini Lucifer bado tu ana malaika wengine wakae upande wake na mabilioni. Hawezi kubadilika. Hawezi. Hawezi. Ikawa vita ya uchaguzi. Kuna malaika ambao wakatazama wakasema, ila huyu jamaa ni mzuri na unajua ana ushawishi mkubwa sana. Ngoja tufanye, tuende upande wake. Kama ni hivi, tuende upande wake. Kuna watu huwa wanaujuaga ukweli, hata hiyo sumu leo ipo. Watu wanaujua ukweli kabisa, au wanajua utaratibu wa namna ya kufanya saidi upande mwingine, wakasaidi upande wa shetani. Na kuna ambao wakasema hapana, pamoja na yote sisi tutaendelea kuwa waaminifu kwa Mungu aliyetuumba. Hata wewe uliumbwa na Mungu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ni masalia wa mbinguni sasa. Walianzia huko. Haya, kuna majamaa sasa yakawa neutral, si ndio eh? Wakasema sisi atakayeshinda tunaingia. Atakayeshinda tunaingia. Lakini Mungu alipoona mioyo ya wale wengine wote ambao wamekuwa convinced na Lucifer, na Mungu alipotazama ile dhambi ya Lucifer nao wameishiriki, hakuna namna yote wanaweza kubadilika, rehema ya Mungu ikakoma, ikasema sasa hakuna nafasi sehemu yenu. Ndipo wakatupwa. Kwa hiyo anaposema shetani akatupwa na malaika zake, haimaanishi kwamba shetani aliwahi kuumba malaika. Hapana, isipokuwa wale waliosaidi upande wake, hao wanatambulishwa kwa jina lake. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakatupwa, wakatupwa hata nchi, wakatupwa chini. Msomaji, Ufunuo hiyo 12 mstari wa 9 inasemaje? Umefika mstari wa 9 eh?
Mstari wa 9. Yule joka akatupwa.
Ndiyo.
Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
Ndiyo.
Audanganyaye ulimwengu wote.
Ndiyo.
Akatupwa hata nchi.
Akatupwa hata nchi.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hao wakatupwa. Na walipotupwa, huyu Lucifer, Mungu alipoumba dunia akamuumba Adam na Hawa, akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akawapatia maagizo yote. Kisoma kwenye Pendo Lisilo Kifani inafafanua vizuri kabisa ya kama malaika walikuwa wanaendelea kuwatia moyo kwamba yupo jamaa ambaye ameasi kule mbinguni, anaweza kuwatembelea hapa siku moja, mkataeni, mkataeni, mkataeni. Akawadanganya wazazi wetu wa kwanza, akawadondosha kwenye dhambi. Na hivyo kwa kuwa alianza kule mbinguni uasi wake kuharibu picha ya Mungu, kushusha viwango vya Mungu. Mungu ni mkatili. Alionyesha malaika ya kwamba Mungu anatubanabana, mimi nikichukua kiti tutaishi vile tunavyotaka, wewe ukitaka kufanya hivi utafanya. Kwa hiyo akaonyesha kana kwamba sheria za Mungu kule mbinguni zipo kwa ajili ya kuwabana, na ni lazima tufanye mapinduzi. Tutabanwa hata lini? Na amekuja na huo moto hata duniani, baada ya kuwa amewadanganya wazazi wetu wa kwanza wakadondoka, Mungu akafunua neema yake kwamba hata kama unadondoka, ikiwa kweli utatafakari kwamba yuko Mungu aliyeniumba, uko msamaha wa bure. Bwana asifiwe sana. Uko msamaha wa bure. Na hivyo ndivyo ambavyo shetani anaendelea kuchampion, anaendelea na movement yake ya kuharibu taswira ya Mungu, ya kuharibu picha ya Mungu, ya kuharibu tabia ya Mungu, ya kuonyesha kwamba hatuwezi kuishi huku tukiwa waaminifu kwa Mungu. Anasema hilo haliwezekani. Na unajua Mungu baada ya kuwa Lucifer Ameasi, hukumu yake ikakatwa. Aliandaa moto tayari. Mchungaji Kaniki alituambia, alitufundisha leo kwamba moto haukuandalia kwa ajili ya mwovu shetani. Haukuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Uliandaliwa kwa ajili ya nani? Kwa mwovu shetani. Msomaji, soma Mathayo sura 25 mstari ule wa 41. Mathayo 25 mstari wa 41. Aliandaliwa shetani, aliandaliwa shetani, aliandaliwa shetani. Msomaji, hebu soma kitabu hicho uone Biblia inasemaje hapo. Inasemaje?
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Katika siku ya hukumu Mungu atawaambia wale walio mkono wa kushoto. Hii ina symbolize wale ambao hawakutenda mema, ndio ina nani kwa kukaa mkono wa kushoto. Atawaambia wale ambao hawakutenda mema, wale waliokaa upande wa kushoto, atawaambiaje?
ondokeni kwangu
Mungu atawaambia ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa,
mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
muende katika moto wa milele.
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kumbe aliwekewa tayari Ibilisi na watu gani? Na malaika zake, na wale malaika waliosaidi upande wake.
Malaika zake.
Hiyo ndio ambayo itafanya ndicho ambacho Mungu alikiandaa. Hakuandaa moto kwa ajili ya kumchoma mtu fulani wa hapa Dodoma au yule anayetufuatilia kutokea kwenye mitandao. Mungu hakuwa na huo mpango, hana huo mpango. Tunakumbatia dhambi. Ni kama hivi, tuseme hivi, dhambi naifananisha na kaka mfano ka mafuta, labda petroli, si ndio? Petroli. Iliwahi kutokea ajali fulani pale Morogoro Msamvu. Tokea, lakini najaribu kudraw ili kusudi tuelewe huu mfano ninaousema nikihusianisha na kitu ninachokisema kuhusu dhambi. Akatokea jamaa mmoja hivi akachomoa nini? Akachomoa betri, si ndio? Na watu kwa kuwa walikuwa wachoti kwa utaratibu, yuko na kadumu kake anaenda, anakimbia, anakimbia, anakimbia. Mwingine alikuwa anachota kwa mikono, mwili mzima umejawa nini? Umejawa petroli, si ndio? Sasa ilipowaka moto, moto haukuwa na shida ya Ndivyo ilivyo dhambi. Shetani anatupaka, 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 anatupaka. Na tunapoendelea kumkumbatia siku ya mwisho tutaangamia kwa sababu, lakini haukuwa mpango wa Mungu kabisa. Huwa napenda kukatoa kaka mfano ninapozungumzia hivyo. Ni kwamba shetani hukumu yake ilishakatwa, bado tu saa ya kukamatwa na kupelekwa huko gerezani. Halafu ameingia katikati ya jamii ya watu. Halafu serikali inatoa rehema, jamani kuna jambazi. Kuna jambazi anafanya hivi na hivi, anaonekana hivi, ana macho makubwa, yuko hivi na hivi, alivaa hivi, alifanya hivi na hivi. Huyo mkimuona toa taarifa mapema, tutawaita maaskari wetu watakuja kuwasaidia. Jamani fanyeni hivi na hivi. Wanasema hivyo, wanasema hivyo. Muda unaenda, unaenda, unaenda. Siku wakija kufanya msako na wakakukuta naye, kwa nini na wewe usihukumiwe? Ikiwa ilitangazwa muda mrefu, kwa nini usihukumiwe? Kwa nini ulificha? Ndivyo ilivyo Mungu anavyotufundisha. Shetani tabia zake ni hizi, ni hizi, ni hizi. Ukiona amekuzidi kwenye ndoa yako, amekuzidi kwenye maisha yako, wewe piga simu kwa Yesu tu, atakuja kamanda. Halo? Kamanda atakuja. Usisubiri siku ya msako, siku ile ya mwisho ambayo mchungaji anaendelea kutufundisha Pastor Kaniki juu ya ujio wa Yesu Kristo. Utakuwa utasaidi upande wake. Sasa hako kajamaa kalikotoroka kule mbinguni ndiko kanaendelea na movement kwa kutumia njia mbalimbali ambazo tutaendelea kuziona za kushusha viwango vya Mungu, vya kushusha viwango vya Mungu, vya kuwatesa watu wa Mungu, vya kufanya viwango vya neno la Mungu vishushwe chini, kugeuza mafundisho. Biblia inasema hivi, yeye anasema hivi, maandiko yanashuhudia hivi, yeye anashuhudia hivi. Mungu tabia yake hii, yeye anaiweka tabia yake hii, na kuonekana kana kwamba huwezi kuishi sawasawa na viwango vya Mungu. Hapo ndipo penye msingi wa pambano. Na tutaona njia ambazo mwovu shetani amezitumia kuafifisha ukweli wa Mungu unaobebwa na kanisa la Mungu. Na lakini habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Katikati ya uasi huo wa huyo mwovu shetani anayetumia njia mbalimbali kuharibu tabia ya Mungu, Anayetumia njia mbalimbali kuonyesha kwamba hatuwezi kuishi sawasawa na viwango vya Bwana, anayetumia njia mbalimbali kuona ukweli wa Mungu unafifia kwenye dunia, bado wapo watu waliosalia, watakaosalia na wanaoendelea kusalia kukaa katika viwango vya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona amina ipo chache sana? Jamani, mnasemaje?
Amen. Amen.
Yaani apply ile ya jana ile. Mnasemaje wapendwa?
Amen.
Sasa watu mkisema mnasemaje ndio wanasema nini? Mnasemaje watu wa Mungu? Wapo masalio, mnasemaje? Nao masalia wana utume wao, mnasemaje? Amina jamani, mnasemaje?
Amen.
Koisi, Pastor Koisi, takuuzia siku moja ile darasa. Ndivyo ilivyo. Pamoja na hayo yote, wapo watu ambao wamesalia, wanaendelea kuonyesha viwango vya Mungu pamoja na utitiri wa makanisa mengi. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuchafua ukweli, ya kuchafua ukweli. Useme kama umeshindwa kupata ukweli hapa, utaona hapa. Hapa wanakamata hiki wanakiacha, hawa wanakamata hiki wanakiacha, hiyo wanakamata hiki wanakiacha, hawa wanakiacha. Pamoja na kuwa na utitiri mkubwa sana wa makanisa mengi, lakini bado Mungu analo kanisa lililosalia, linaloshika amri za Bwana.
Amen. Amen.
Pamoja na machafuko mengi. Na ndicho ambacho tutakiangalia katika. Kwa hiyo pambano limeanzishwa na mwovu shetani. Hatupingani na watu, hatupigani na watu, sio vita yetu. Kushinda vita hii ni kusimama upande wa Mungu, kuishi sawasawa na Mungu anavyosema. Haijalishi utapitia kitu gani, haijalishi utafanya nini, ni kusimamisha viwango vya Mungu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kushinda vita. Asante sana. Mnasemaje jamani? Basi Mungu atubariki na kutuongoza. Tutaangalia hapo kesho, tutaendelea na vitu vingine. Bwana atubariki kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Basi tusimame ili tuweze kupata kuomba. Mungu wetu uliye mtakatifu, asante kwa sababu umeendelea kutufundisha katika mchana huu. Masalia ambao Bwana walisalia kule mbinguni, malaika walioendelea kudumisha viwango vya Kikristo, viwango vyako Mungu, hata katikati ya changamoto na uasi mkuu. Hata katika dunia hii, katika zama mbalimbali, wasimamisha wakina Nuhu, Elia pamoja na wengine ambao waliendelea kusimama. Katika zama zetu hizi tunazosubiri kuja kwako, bado liko kundi la watu waliosalia. Tunapoendelea kujifunza maandiko haya, Bwana endelea kutuongoza. Saidia kila mmoja aliyepo hapa aishi maisha ambayo yanakutukuza Bwana, na jina lako likatukuzwe sana. Tunapoendelea tena na program zingine zinazoendelea, uwe pamoja nasi Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.